Walikuwa ni wafalme wakina Daudi. Kwa nini mimi nimeokoka niko hapa? Kama Mungu alimfanya Daudi awe mfalme, mimi kwa nini siwe mfalme kwenye hii dunia yangu ya sasa hivi? Kama Mungu aliweza kufanya miujiza, alipasua bahari, bahari ilipasuka, kwa nini mimi nisipasue matatizo ya maisha yangu nikanyooka nikabadilisha? Kama Mungu alifunga vinywa vya simba mle, mimi ni nani? Lakini pia kupitia Biblia nikajifunza somo kubwa. Kipindi hicho nawaambia watu, mimi nataka nianzishe SWAHILIFAMILY itakuwa kubwa duniani. Mtu anasema kuanzisha SWAHILIFAMILY uwe wewe. Lakini nilipokuwa nasoma soma Biblia vizuri nikawa kugundua kumbe hata Yesu naye alikataliwa. Kwa hiyo nikasema kama watu walimkataa mtu ambaye alikuja kuwakomboa, mimi ni nani nianze kupigana nao? Kwa hiyo kumbe majibu ya maswali yetu mengi yapo kwenye nini? Kwenye Biblia. Kijana, usiignore ukubwa wa Mungu. Na kuna hii scenario, vijana mnataka eti uwe mtakatifu sana, ndio wewe uwe unasali unaenda kanisani kila siku, ndio uwe unapiga magoti kwa Mwenyezi Mungu. Anzia na udogo wako huo huo. Mimi hata nijihisi kama leo nina dhambi, nimegombana na mtu, usiku usinisumbue, napiga magoti, Mungu uliniumba mwenyewe na madhaifu unayajua wewe. Mimi nimerudi hapa, naomba radhi, naomba msamaha, Mungu wangu nipe neema. Siwezi kufanya chochote. Na kuanzia hapo nikaona maisha yangu yakifanyaje? Yakibadilika. Kwa hiyo hiyo ni hotuba yangu, tujenge dunia mpya. Jamani, tujenge dunia mpya. Haya hapa bado hajafikia uwezo. Mungu ameshafanya vitu vikubwa sana. Yaani kila kilichofanyika kwenye Biblia nitoe ahadi hapa, mimi nitafanya. Na kama nikija kufeli popote, mjue nimemwacha Mungu, kwa sababu watu wa Mungu hawafeli. Na kama nikimshika huyu Mungu na mkaona bado na feli, mjue Mungu ana mpango wake, kwa sababu kuanguka kunakosababishwa na Mungu ni kuinuka kukubwa zaidi kesho. Kwa hiyo siogopi kuanguka wala nini. Ninamtegemea Mungu kwenye kila kitu. Nashukuruni sana. Hii ni speech yangu ambayo nimeitoa kwenu, ambayo nimeipa jina hilo, na ninategemea litakuwa somo kubwa kwenu. Mwisho, wakati mnaendelea na event hiyo, naomba ndugu zetu wageni rasmi, lakini pia waalikwa wengine, naomba muweze kutambua SWAHILIFAMILY ni nini na kwa nini niliita hili jina, si ndio jamani? Na imani kila mtu ana imani ajifunze.